Tukisalia tu bado kwenye masuala ya kufungamana na usalama, ni kwamba tume huru ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi kuhusu madai ya kuuawa kwa majambazi wawili waliojihami wakati wa makabiliano makali ya risasi na maafisa wa polisi siku ya Jumapili huko Murang'a.
Katika taarifa kwa wanahabari siku ya Jumatatu, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori alisema ripoti za mwanzo zimeashiria kwamba maafisa wa polisi walihusika katika mauaji hayo.
Huduma ya Taifa ya Polisi imeangaziwa kwa mara nyingine leo usiku kuhusiana na mauaji ya washukiwa wawili wa kimabavu ambao waliuawa Jumapili kwa kupigwa risasi kwenye msitu wa Kinyona ulioko kaunti ya Murang'a. Kupitia kwa mitandao ya kijamii, idara ya upelelezi wa jinai iliarifu kwamba wawili hao walijihusisha kwenye makabiliano ya risasi na maafisa wa polisi kabla ya kulemewa na maafisa hao wa kiusalama. Lakini picha zilizoashiria kukamatwa kwa wawili hao zimechipuka mitandaoni, hivyo kuibua maswali kuhusiana na taarifa za awali zilizotolewa na polisi. Tume huru ya kutathmini utendakazi wa polisi almaarufu IPOA inasema imeanzisha uchunguzi juu ya suala hilo. Katika taarifa kwa wanahabari, IPOA imesema imebaini kuwa matendo ya polisi yalichangia pakubwa kupotea kwa maisha ya washukiwa hao. Mwenyekiti wa IPOA Anne Makori amesema baada ya kukamilisha uchunguzi, tume hiyo itachukua hatua mwafaka zikiwemo za kupendekeza kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma achukue hatua za kumshtaki yeyote atakayebainika kuwa mhusika. Kulingana na idara ya upelelezi wa jinai almaarufu DCI, wanaume hao wawili walikuwa sehemu ya genge lililodaiwa kujihusisha na uvamizi wa tawi la Manunga la taasisi ya kifedha ya Unitas huko Kigumo siku ya Jumamosi. Ruth Wamboi, Darubini.